Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu alinifuata miezi chache iliyopita, Daniel Chengo.
There's a brother who followed me some months, Daniel Chengo.
Tulikuwa pale, akaniambia, mtumishi, mimi natembea kutoka kule Fairozi kila asubuhi tikiti.
I was there, then he told me, man of God, I walk from there every morning.
Mara nyingine inabidi nitembee na miguu
At times I have to come footing
sababu ya kazi, inabidi nije.
because of work.
Mara nyingine ninacho namwambia, shika hii,
At times I have something I give him.
niombee nipate pikipiki.
Pray for me to get a motorbike.
Namwambia tunakuombea, Mungu atafanya mambo.
We are praying for you, God will do it.
Mara akaja akasema, niona pikipiki zinauzwa
Then he came and told me, I've seen motorbikes being sold there
hapa kwa maofisa wetu hapa.
at our officer.
Anasema kuna pikipiki nimeenda zinauzwa pale zilizofanya ajali, wengine ni wengine walishikwa nazo wameshindwa kuzikomboa, bei rahisi.
He told me there are motorbikes being sold that caused accidents. Some were arrested with them. They are not able to take them. They are sold cheaply. Okay?
Pikipiki ya ajali ukanunue wewe.
A motorbike that caused an accident, you want to buy it.
Akamwambia viache.
I told him, leave that.
Amen.
Amen.
Mwenyewe anahuzunika, ameshindwa kukomboa, wewe ndio ukaichukue hata akuone unayo.
The owner is sorrowful, he cannot redeem it, and to see you on it.
Anasema lakini ni halali kabisa, utauziwa tena, maana imekaa miaka na mwenyewe haji kuchukua.
He told me, but it is very right. They are being sold because they have stayed there for many years.
Namwambia
And the owners are not coming for them.
ni sawa, lakini yaache.
I told him it's okay, but leave that.
Akakubali kuongozeka,
And he accepted to receive the guidance.
akawa na amani.
And he had peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Jana baada ya ibada ananiambia, maombi yametimia.
Yesterday after the service, he told me, the prayers have come to pass.
Maombi gani?
Which prayer?
Yale maombi ulioniombea ya pikipiki.
The prayers you prayed for me.
Na si kwamba tulifunga macho.
As not that we closed eyes to pray.
Yeye alishirikisha, si kwamba mimi nimpe pikipiki.
He shared that to me, not for me to give him a motorbike.
Alishirikisha kwa nia ya aombewe kwa Mungu wa baba missionary.
He was sharing with me so that I pray to God of the founder.
Wewe waweza kushirikisha shida yako kwa wandugu ili wakupe, lakini unashirikisha ili waombe, wajue haja zako ni zipi.
You can come share your problem to brethren so that they can give you something. But you share so that they pray and to know what your requests are.
Maana kanasema haja zenu zijulikane na Bwana.
God says, let your requests be known to God.
Na Bwana utamwona wapi?
And where will you see God?
Ni wandugu na wadada wataomba, ndio wenye Bwana hawa hawa.
It is the sisters and brothers who will pray. They are the ones with the Lord.
Lakini wewe washirikisha kutaka yeye unayemshirikisha akupe.
But you go to share, you want the one you are sharing to, to give you.
Akashirikisha kwa kutaka maombi yeye.
He shared wanting prayers.
Mpya brand new iko pale.
A brand new motorbike is there.
Tumepiga makofi leo pale.
We were clapping.
Anasema sijui ni jana aliambiwa na kijana mmoja, enda Mombasa.
He said that he was told by one young man yesterday, go to Mombasa.
Niende Mombasa?
I go to Mombasa, yes.
Wewe enda Mombasa tu.
You go to Mombasa.
Akaenda mpaka Mombasa. Haya, nimefika Mombasa.
And he went to Mombasa. Now I'm in Mombasa.
Haya, aenda pale kwenye kunauzwa mapikipiki kunaitwa, akaambiwa aenda Abson Motors.
Go to Harrison Motors.
Abson Motors Mombasa ni duka linauza mapikipiki.
Harrison Motors is a shop that sells motorbikes.
Hata mimi yangu nilinunua hapo 2010.
I also bought my motorbike from there in 2010.
Nilinunua na pesa yangu mwenyewe, si ya forgery.
I bought it with my own money, not money out of forgery.
Ni nzima mpaka leo, haijafunguliwa engine.
It is okay even to date. It's not broken down.
Wewe unataka vitu vya mkato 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 mkato, maana umejitakia.
You want things that you get through shortcuts.
2010 mpaka sasa pikipiki iko barabarani na haijafunguliwa mashine yake mpaka saa hiyo.
2010 to date. The motorbike moves and the machine has not been opened even to date.
Vijana wanaitumia kwenda vibarua vyao huko.
My sons use it to go to their works.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaambiwa aenda hapo.
He was told, you go there.
Alipoambiwa kwa duka, wewe ndio mzee Daniel Chengo wa sijui wa nani?
When he was there, are you Daniel Chengo?
Ndio mimi.
Yes, I am.
Lete pini yako.
Where is your pin?
Lete kitambulisho chako.
Bring your ID.
Mzigo wako ndio huu.
Here's your luggage.
Huyo aliyekwambia uje hapa, hii ndio mzigo wako.
The one who told you, now this is your luggage. Okay?
Anayo iko pale.
He has it. It's right out there.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi kwa waaminio, lakini yeye alijaliwa kuamini yeye.
God of the founder is the God of work to those who believe. He was enabled to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi